Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tuko hadhiri hapa, tunasema leo niko na mwamba hapa Alhabibi Sheikh Juma. Kwa mara nyingine tena tunaweza kupata mambo mengi sana. Leo Sheikh Juma ametuandalia zawadi nono, ambayo leo mada ambayo itakayokuwa mezani leo ni jambo la ndoa. Sheikh Juma, karibu sana Babu Salaam Online TV, na tumefurahi sana kukutana kwa mara nyingine tena, na hasa wapenzi watazamaji watahitaji kwanza kupata vitu ambavyo utakavyokuwa umewaandalia na hasa lile ambalo umekusudia kuzungumza na Babu Salaam Online TV.
Naam.
Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kwa fursa hii nashukuru Allah kutana tena na Babu Salaam Online TV. Leo tutazungumza mada ya ndoa kiufupi, ili vijana waweze kuoa na wanawake nao waweze kuolewa.
Naam. Ya salam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa min ayatihi, na ni miongoni mwa dalili za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni alama katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu wenyewe kuwaumbia wanawake.
Allah.
Lengo na shabaha ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa hao wanawake, na wanawake nao pia waweze kutulia kwa wanaume.
Allah. Mashallah.
Wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kati ya wanandoa mapenzi na huruma. Kwa kuitafsiri aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yaskunu rajulu illa bil mar'a wala taskunu al mar'atu illa birrajuli.
Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanaume hawezi kutulia mpaka awe na mwanamke, na mwanamke naye pia hawezi kutulia mpaka awe na mwanamume.
Mashallah.
Kwa hadithi hii tofahamu ya kwamba mtu anapooa anatulia kwa mwanamke, na mwanamke naye anayeolewa anatulia kwa mume wake. Kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaskunu rajulu illa bil mar'a, mwanaume ujipambe uwezavyo, uwe na pesa uwezavyo, uwe na heshima uwezavyo, lakini muda wa kuwa huna mke bado huna utulivu. Na mwanamke naye ni hivyo hivyo, la wala yaskunu rajulu wala taskunu mar'atu illa birrajuli. Pia mwanamke naye hawezi akapata utulivu, ajipambe awezavyo, awe vizuri awezavyo, lakini kama hana mume bado hana utulivu.
Allah.
Na ile maneno ambayo bwana harusi, kwa sababu tunafahamu mwanadamu ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni siku anayooa. Ndio anasema bwana harusi siku ile anaoa, ya naharu zul wa ya lailutul wa ya naumu zul wa ya subhi qifla tutla.
Ya salam.
Bwana harusi anakuwa ni mwenye furaha mno siku ile anayooa, mpaka harusi ikifungwa mchana, basi anatamani mchana ule uondoke haraka.
Ya salam.
Anasema ya naharu zul, mchana ondoka, kwa sababu siku hiyo bwana harusi amepata mwanamke wake wa halali, mwanamke wa ndoa, anatamani ule mchana uondoke haraka aweze kufurahi na mke wake.
Ya salam.
Anasema wa ya lailutul, bwana harusi siku hiyo anafurahi usiku urefuke mno.
Ya Allah.
Yaani bwana harusi siku hiyo anatamani usiku mmoja basi huwa angalau ni mwezi mzima. Tumshauri bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Anasema wa ya lailutul, anatamani bwana harusi siku ile ameoa usiku urefuke aweze kufurahi na mke wake. Anasema wa ya naumuzul, na anasema na usingizi leo usininyemelee kabisa, leo uondoke.
Halafu wayasubu qifla tutla, na anatamani alfajiri isichomoze, yani ibaki kama ni saa 9 usiku, ibaki ni hivyo hivyo, igande hapo hapo kwa furaha aliyokuwa nayo bwana harusi.
Allah Allah. Iganda bwana harusi.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuoa ni sunna kubwa mno na ni sunna yenye thawabu nyingi mno, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa ni katika mwenendo wangu, Mtume asema ndoa ni katika mwenendo wangu mimi Mtume, na atakayepinga, atakayekataa kuoa basi hatakuwa katika kundi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa aya hizi na hadithi hii tumefahamu Waislamu, ndoa ni sunna kubwa kweli kweli, ina malipo kweli kweli. Ile aya niliyoitanguliza Mungu aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili za kumjua Mungu ni yeye kutuumbia tena kutokana na nafsi zetu wenyewe, kutuumbia wanawake. Tena nimekuja tamko la azwaja, haikuja kwa mufradi hapo, imekuja jamwe. Kwa hiyo mwanamume ndio ile ruhusa tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kuoa wanawake wawili, watatu na wanne. Kwa hiyo ukishaoa, mwanaume ukishaoa, tambua tayari umepata utulivu ambao utaupata kupitia kwa mke wako wa ndoa. Na mwanamke naye aliyeolewa anapata utulivu kupitia mume wake wa ndoa. Tujihadhari Waislamu, leo hii zina imekuwa ni kitu yaani cha rahisi mno. Watu wanazini na wanajua kabisa Mwenyezi Mungu anatuambia wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Waislamu tusikurubieni zina. Ukifika muda wa kuoa basi usichelewa, oa ili uweze kupata utulivu kwa mke wako. Kama wewe huna mke au wewe mwanamke hauna mume, hauna utulivu ndugu yangu Muislamu. Na mpaka tukaambiwa bwana mmoja anasema maiti dhalili mno siku ya kiyama itakuwa ni dhalili ya mtu bachelor, mtu ambaye hana mume wala hana mke.
Allah la ilaha illallah. Mke
Kwa haya ndugu zangu Waislamu, niwahusie sasa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani hapa nakuhusia wewe ambaye umeoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha raaitum ra'atan hasanaa fa'ajabathu falyati ahliha fa innal budha wahida.
Allah.
Ndugu yangu Muislamu, naongea na wewe unanitazama na unanisikiliza, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi wanaume, idha raaitum ra'atan hasanaa fa'ajabathu, nyinyi wanaume, nyinyi mlooa, mkishawaona wanawake wazuri wamependeza, wamevaa vizuri, usihadaika nao, nenda kwa mke wako.
Allah. Ya salam.
Anasema fa innal budha wahida, hakika tupu ni moja Waislamu.
Ya salam.
Kama ni utamu basi ni ule ule, ndugu yangu Muislamu.
Ya salam.
Anasema Mtume fa innal budha wahida, usihadaike na mavazi alovaa. Hayo ni jukumu lako wewe kwenda kumvalisha mke wako wa ndoa apendeze, ili uzidi kufurahi naye. Lakini leo Muislamu ana mke bado anatamani mwanamke mwingine, sio kwa kuoa, kwa kuzini naye. Huo ni msiba ndugu yangu Muislamu, yatakiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna
Kwa Mtume anatuelekeza nyinyi wanaume, mtakapowaona wanawake wazuri mkawapenda, mkaona hao ni wakufaa, basi usiadaike na huyo, nenda kwa mke wako. Fa innal budha wahida, tupu ni moja tu, kama ni utamu ni huo huo moja.
Allah. Allah.
Akasema maha mithlu alladhi maha, huyo mwanamke unayemtizama nje ya ndoa anayo kama ile ile aliyokuwa nayo mke wako nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo usihadaike ukaenda kwenye maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho anatufundisha Bwana Mtume Muhammad, na hii dini haina haya.
Sallallahu alaihi
Natamka haya maneno ni kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Naam.
Yeye ndo aliyetuambia fa innal budha wahida, hakika tupu ni moja tu. Itakuwa ni ajabu kweli kweli, wewe una mke wako wa ndoa bado unatamani wa nje, sio kwa kufunga ndoa naye, bali kwa kutaka kufanya uchafu, ndugu yangu Muislamu. Na hali ya kuwa Mtume amekuelekeza kwamba utupu ni mmoja, kama ni starehe ni ile ile ulionayo nyumbani kwako ya mke wako, basi usihadaike ndugu yangu Muislamu, ukaacha mke wako wa ndoa ukaenda kwa mwanamke kwenda kufanya naye zinaa. Tukumbuke hata siku ile Mtume anaenda Isra, anaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mbingu kwenda kuchukua swala tano. Ilifika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu kuna chakula kisafi kizuri kweli kweli pembeni, halafu hapo kwingine kuna chakula kichafu kweli kweli, halafu watu wakaacha kula chakula kizuri wakaenda kula chakula kichafu. Mtume akashangaa, akaona ajabu, hao watu gani hawa?
Yaani hapa kuna chakula kizuri, kimepikwa vizuri, kiko vizuri, halafu anaacha kizuri unakula chakula kichafu.
La ilaha illallah.
Mtume akauliza Jibril, hawa ni kina nani? Jibril akamwambia hawa ni wale watu ambao wanawake zao wa ndoa, wanaacha wake zao wa ndoa, wanaenda kufanya uzinifu na wanawake wa nje.
La ilaha.
Ndio wewe Muislamu ambao unanitazama na wewe unanisikiliza, wewe una mke wako wa ndoa nyumbani, halafu ukaenda kuzini na mwanamke wa nje, umeacha chakula kizuri, umeenda kula chakula kichafu.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri kweli kweli, na tumesema leo tuko hadhiri hapa na mada iliyoko mezani ni mada ya ndoa. Mashallah, tumesikia Alhabib Sheikh Juma. Sheikh, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akubarikie. Umetueleza mambo muhimu sana katika vitu ambavyo watu wanatakiwa watambue na wajue kwamba ndoa si kitu cha mzaha.
Naam,
Na umetueleza vitu vingi hapa kwamba moja katika alama za kutambua Mwenyezi Mungu yupo, moja ni hili ambalo la ndoa, jambo la ndoa.
La ndoa. Naam.
Nirudi kidogo hapa katika ufafanuzi, na wapenzi watazamaji wanaendelea kustafidi na hasa wamejifunza vitu vingi kutoka kwako. Naamini kwa hotuba yako uliyozungumza kwamba watu watabadilisha mifumo wanaoishi katika majumba yao. Kuna watu wanaishi kimazoea kama ulivyozungumza, mtu ana ndoa lakini mtu hatosheki na mke wake wa halali, anakwenda kutafuta mke ambaye, mwanamke ambaye hajafunga naye ndoa na anafanya uchafu kama ulivyoeleza hapa kwa mujibu wa Qur'an. Lakini umetueleza na kisa muhimu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikwenda Isra wal Miraji.
Naam.
Akauliza kutokana na vile vyakula viwili vilivyokuwa vimeambatanishwa pale, hichi chakula ni kisafi kizuri, manake hakina vumbi, hakina mchanga, kadhalika hivi, na hiki kingine kina mavumbi na mchanga, lakini mtu yuko tayari kufutafuta mchanga apate kula, akaacha chakula kisafi.
Naam.
Manake mtu yuko tayari kuhama ndoa yake na kwenda kufanya mambo ya zinaa. Nirudi katika mujibu huu, umetueleza hapa moja katika alama za Mwenyezi Mungu. Leo kuna watu ambao, ndugu yangu Sheikh Juma, Mungu ametueleza pale wa min ayatihi an khalaqa lakum, mpaka mwisho wa aya unakwenda wanasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
min anfusikum azwajan, mawaddatan wa rahma.
Kuna watu hapa Sheikh, watu wanajutia ndoa. Tueleze kidogo faida kwamba mtu anajua kuoa lakini hajui kutunza mke, yale mapenzi, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mawaddatan wa rahma, watu wameokoza hapa. Tueleze kidogo na watu waendelee kuyafahamu kwamba ndoa, Mwenyezi Mungu alipozungumza hili, ndani yake kuna huruma na kuna mapenzi. Hapa tueleze mapenzi ya sampuli gani ambayo mtu anaweza akayafanya katika ndoa yake.
Naam. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, umeuliza swali zuri sana. Mapenzi yanayopatikana kwa mume na mke ni mengi. Kwanza tukienda na hilo, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aljimau bila mulaaba.
Ya salam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kumwingilia mkewe pasina kumchezea. Ndugu zangu, haya tunaongea sio kama ya kuficha ficha, lazima tuweke wazi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aljimau bila mulaaba.
Ya salam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, wewe hata kama ni mke wako wa ndoa, basi usifike tu na kwenda kumaliza shughuli. Anakuambia kwanza kuna mulaaba, kuna ile mapenzi na huruma hapa.
Kuna lugha ya vijana wanatumia ya kile wanasema kukurupuka. Maanake mtu hatakiwi kukurupuka. Yaani unataka tu kufika bwana, wewe fanya mambo hapo. Kumbe vipi vitu vina utaratibu wake.
Naam.
Naam.
Kila kitu kina utaratibu.
Yes.
Usifike huko umechoka, basi ni kwenda kukurupuka na kwenda kufanya tendo la ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuwaingilia wake zetu pasina kuwachezea. Lazima tuonyeshe kwanza mapenzi, mukaddimati aljimaa.
Ya salam.
Wewe Muislamu, kwanza lazima umwandae mkewe na mkewe lazima aandae mwanamume. Kuwa na mapenzi, kucheza na mwanamke, na mchezee nywele, kifua, kote ambako ni ruhusa kwako.
Ya salam. Ya salam.
Cheza na mke wako mpaka sasa ikifika ule wakati sasa kila mmoja ameelekea, hapa ndo naenda kwenye kufanya tendo la jimaa. Haya ndo mapenzi. Hata wakati mnakula wewe na mkewe, kwanza usile chakula chote pasina kumlisha mkewe.
Allah.
Na mwanamke naye pia asile chakula mpaka kikaisha sahani ile, hajamlisha mkewe. Haya ndo mapenzi.
Sheikh Juma, hapo kidogo katika mahaba, moja katika vitu ambavyo umetuambia kwamba vinaongeza mapenzi ndani ya ndoa, manake ni kumlisha mke ama mke kumlisha mume. Lakini Sheikh, hili kweli linafanyika mpaka sasa?
Hili baadhi ya watu huwa walifanya, lakini baadhi huwa wanaghafilika, ndio maana tunawakumbusha.
Mke wako akikusogezea chakula usikubali kiishe kile chakula, yaani pasina kumlisha.
Allahumma
Na yeye hivyo hivyo kisiishe kile chakula aliyekuwa hajakulisha. Haya ndio mapenzi.
Ya salam.
Kuna watu wanakaa, mtu anakaa shehe mwezi mzima hajamwambia mke wako nakupenda.
Ya salam.
Wewe hutakiwi yani kila siku onyesha mapenzi kwa mke wako na yeye ndo atakupenda. Watu wanakaa hata SMS kumwambia mke wangu nakupenda anashindwa. Na haya ndo katika vitu ambavyo vinaongeza mapenzi kati ya mke na mume, ni vitu kama hivyo. Lazima umwambie maneno mazuri, sababu dunia hii imechafuka. Mkaka akatoka aenda sokoni, kakutana na watu wanaobembeleza, akashawishika akaingia kwenye zinaa. Faliaudhu billahi min dhalik. Wewe jitahidi kila siku kuwa mpya katika familia yako.
Ya salam.
Wewe kila siku onyesha mapenzi na furaha kwa mke wako. Mke wako mwambie maneno mazuri, hata akiambiwa kule mtaani anajua ni yale mmangu ananiambia, hawezi kuhadaika. Lakini wewe ukifika nyumbani umenuna muda wote, huna habari ya kuongea na mkeo, hauna habari ya kupiga story na mkeo. Haya ndio yanasababisha watu wanaingia kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanamume wa Kiislamu unanitazama, onyesha mapenzi kwa mke wako. Wewe mwanamke unanitazama, onyesha mapenzi kwa mume wako. Haya ndio mapenzi, yakipatikana haya ndio hiyo itakuwa salama.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Naamini kwamba tunapoendelea kuyazungumza maneno haya, naamini kuna vitu ambavyo unaweza kuviweka katika akili yako, hasa kuboresha ndoa. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, umeoa, una mwanamke mzuri ndani ya nyumba yako. Nini unakwenda kutafuta mchanga ili uweze kutia katika wali wako uliopikwa sawa sawa? Manake ukiona mambo mazuri kama hayo na umevutiwa na mwanamke ambaye hajapata nusura, manake ni wajibu kumuoa. Nenda katika kipengele cha kisheria. Alhabibi, nimalizie, twende kumaliza kuhitimisha kipengele chetu hapa. Leo watu wengi na hasa vijana wanakimbia ndoa. Wanaona bwana ndoa ni ngumu. Nitamwekaje ndani ya nyumba yangu mwanamke bwana, matumizi bwana atakuwa ni ghali. Wengine lakini wako tayari wao kuiba msichana mtu ama kutafuta mwanamke kulala naye, kufanya uchafu kama vitu kama hivi. Hebu tueleze kidogo faida hasa mtu anapokuwa anaoa, nini hasa anachofaidika nacho?
Naam, ndugu yangu Muislamu, ndoa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndoa ni katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utakayekataa ndoa, kama kuna binti moja, kuna kisa kimoja kilikuta mimi. Kuna bwana mmoja alisema tuende tukaoe, tukaenda, lakini mwanamke akasema mimi siko tayari kuolewa, lakini niko tayari kuzini, lakini kuolewa mimi siko tayari.
La ilaha. Subhanallah.
Huu ni msiba ndugu yangu Muislamu. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faida ya aliyeoa, aliyeolewa na asiyeoa au asiyeolewa. Anasema Mtume, rakatani min mutazawijin khairun min rakati 70 min ghairi azbi.
Ya salam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa mbili za mtu aliyeoa au aliyeolewa, rakaa mbili tu za sunna ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajaoa.
Ya salam.
Tazama fadhila ya ndoa ndugu yangu Muislamu. Wewe uliye kwenye ndoa ukaswali rakaa zako mbili za sunna, bachelor ambaye hana mume au hana mke aswali rakaa 70 hawezi kukufikia wewe ambaye uko kwenye ndoa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Waislamu lazima hili la ndoa hili, sasa hivi watu wanaona ndoa ni kitu cha mchezo mchezo. Ndoa inataka subra na ndoa inataka furaha na mapenzi kwa mwanandoa wale. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida.
Do.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fankihu ma taba, oeni wanawake mnaowapenda, mnaowataka, mnaowachagua. Chagua mke, halafu tambua huyo mwanamke umemuoa kama si yake iliyotumika hapa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Hii ma imetumika hapa, ma mara nyingi hutumika kwa vitu visivyokuwa na akili. Kwa hiyo mwanamke unayemuoa tambua na mapungufu. Sio leo umemuoa kesho kakuchukiza talaka. Mwanamke ni mtu ambaye wewe unatakiwa utumie busara zako na hekima zako na mapenzi yako ili uweze kumnyosha mwanamke. Mwanamke ni mtu mwenye mapungufu, na ndio maana ikatumika fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Oeni mnaowapenda, mnaowataka nyinyi miongoni mwa wanawake wawili, watatu na wanne. Na hili niwakumbushe Waislamu, usitosheke tu kukaa na mke mmoja na aliyekuwa Baata ipo vizuri.
Hapo rudia kidogo hapa hicho kipengele hapo Sheikh.
Allah subhanahu wa ta'ala asema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Kwanza Mungu kaanza na hawa na wawili Kwa hiyo huo mmoja unapata wapi?
Wawili.
Walianza na moja akapata wapi?
Hapo sasa.
Fankihu ma taba lakum, oeni wale wanawake wale wazuri kwenu, mathna. Allah kaanza na wawili, halafu watatu, halafu wanne.
Wawili.
Ikaja sasa wa in khiftum alla tadilu fawahida, moja ni pia kuwa na sababu, lakini wewe ambao una sababu, kwa nini ukae na mke mmoja?
Na hapo sasa Sheikh, sababu hasa ya msingi mtu kuanza na mke mmoja nini hapa? Sasa tueleze kidogo katika ufafanuzi wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameanza na watu wawili. Manake rijali sawa sawa, mwanaume ambaye ni shababu, manake yuko sawa sawa, anatakiwa aanze na wake wawili. Sasa huyu ambaye mwenye mke mmoja huyu hasa sababu yake ni ipi hapa Habibi?
Ndio hii aya hii inamaliza. Anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, oeni katika wanawake walio wazuri mnawapenda nyinyi, katika wanawake hao muoe wawili wawili, watatu watatu na wanne wanne. Na haya madhara ya kuwa na wanawake wengi mtaani wamejaa ni kwa sababu ya uchoyo wa wanaume, hawataki kuoa. Mimi ningekuwa na wake wanne, yule na wake wanne, yule na wake wanne, kila mmoja akawa na wake wanne, wanawake wasingekuwepo mitaani hivi. Kwa sisi wanaume tuna maswali ya kujibu kwa Allah. Kwa nini tuwe na mke mmoja na wengine wanazurura mitaani?
Ya salam.
Tukioa wanne wanne hapa, wanawake watapungua, hii kadhia ya barabarani itakuwa haipo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe mwenye uwezo, na uwezo unaokusudiwa hapa ni uwezo wa jimaa, sio uwezo wa chakula.
Okay.
Tufahamu kwenye kisa kimoja, kuna bwana mmoja, sahaba mmoja alioa. Alioa mke wa kwanza, mambo yakawa ni magumu kweli kweli. Akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi nimeoa lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa hata chakula sioni. Mtume akamwambia nenda ukaoe tena.
Ya salam. Ya salam.
Akashangaa, nikaoa tena wakati huyu mmoja anashindwa. Akaenda akaoa. Alipooa mambo yakazidi kuwa magumu. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, baada ya kuongeza wa pili mambo ndio imezidi kuwa mabaya. Mtume akamwambia nenda kaoe tena. Yule bwana akaenda akaoa mke wa tatu huyo.
Watatu.
Mambo yakazidi kuwa ni magumu bora ya jana. Yaani mambo ni magumu kweli kweli.
La ilaha illallah.
Akarudi tena kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, hali ndio imezidi kuwa mbaya. Mtume akamwambia kaoe tena mke wa nne. Mungu amesema tuoe tutafanikiwa. Mungu sio mwongo, nenda kaoe tena. Na Abu Bakar anatuambia utlubul ghina bin nikah, tafuteni utajiri kwa kuoa.
Ya salam.
Ukiwa na mke mmoja uko na mambo ni magumu, kaoe tena. Wewe fanya hivyo mpaka wafike wanne kama utatajirika. Na ni mara chache mno mtu mwenye wake zaidi ya moja alafu akawa hana chochote. Ni mara chache mno, lakini wengi ambao wana mke mmoja ndio pengine akawa na mtihani wa kuwa na mambo magumu.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo Waislamu, yule sahaba baada ya kuoa yule mke wake wa nne yule, walipokuwa sasa wanne, yule bwana alikuwa ni tajiri mkubwa kweli kweli.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo ukiwa na mke mmoja ukaona mambo ni magumu, usiende kwa wachawi, ukaenda wapi, kaoe. Ukiona inazidi kuwa hivyo, oa tu mpaka wafike wanne, utafanikiwa insha Allah.
Allah. Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia mambo mazuri sana. Naamini kwamba unaendelea kustafidi mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa katika kinywa cha mwamba huyu Sheikh Juma. Kweli kweli leo ameamua kutufundisha katika vitu ambavyo ni muhimu sana, na tumesikia hapa mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, maana yake utimize wajibu Mwenyezi Mungu aliotuwekea. Kama wewe mwanaume kweli kweli, unakuwaje na mke mmoja rafiki yangu? Na Mwenyezi Mungu ameanza na wake wawili, watatu, wanne. Maana yake ukiwa sasa una changamoto, baki basi wa mke mmoja. Na akili tukaambiwa hapa faida kubwa, ukiona maisha yamekuwa yamekupiga maisha magumu, ongeza wake shekhe. Ukiongeza mke wa kwanza bado maisha magumu, ongeza wa pili. Maisha magumu, ongeza wa tatu. Maisha magumu, ongeza wa nne. Manake hapo sasa mwachie kazi Mwenyezi Mungu. Tukushukuru sana Alhabibi, na ndugu zangu wote ambao wanatufuatilia wanaendelea kustafidi na mazungumzo yako. Tumalize neno la mwisho, lipi la kuambia hasa katika maudhui ambayo umeyazungumza?
Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia mada, niwafundishe au niwakumbushe wale ambao wameoa, kama tulivyosema kila kitu kina utaratibu wake. Kama pale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotukataza tusiwaingilie wake zetu pasina mulaaba, pasina mapenzi ya kucheza kwanza na nini na nini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hapo sasa, baada ya mulaaba, wewe na mke wako mmeandaana, sasa mko vizuri, Msisahau utaratibu aliotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi. Naam.
Mtume anasema yoyote atakayefanikiwa kuyasema haya maneno ambayo nitayasema hapa na akamwingilia mke wake, mke wake akajaliwa kuchukua ujauzito siku hiyo, mtoto atakayezaliwa yule atakuwa ni mtoto mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa ni mtoto mwenye kufahamu thamani ya wazazi wake wawili.
Jalla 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 jalla.
Kinyume na hapo ndo tunakosea miiko aliyotuwekea Mtume. Tunazaa watoto hawatusikii, tunazaa watoto ambao hawaeleweki, mazingira yao machafu, wanamwasi Mungu kwa madhambi makubwa makubwa na hivyo na hivyo.
La ilaha.
Lakini ndugu yangu Islam, kama ulikuwa umeghafilika na huu, kaanza kutumia kuanzia leo. Baada ya mulaaba, sasa mko tayari kwa ajili ya tendo la ndoa mke na mume. Mtume anatufundisha kusema maneno haya: Allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaktana. Ee Mola wangu wa haki, niepushe mimi na mke wangu na shetani, na kiepushe kile ambacho utaturuzuku, kiepushe na shetani. Mtume anasema dua hii ukiomba alafu ukamwingilia mke wako na akajaliwa kupata ujauzito siku hiyo, mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mwenye kumtii Allah, atakuwa ni mwenye kufahamu thamani ya wazazi wake wawili.
Ya Allah.
Narudia dua hiyo ndugu yangu Islam. Kama ulikuwa unafika tu unafanya tendo la jimaa pasi na hii dua, badilika na leo anza kuifanyia kazi. Allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaktana. Ukisema haya maneno na mke wako akabeba ujauzito, Mtume anatuambia kwamba mtoto huyu atakuwa ni mwenye kumwabudu Allah, ni mwenye kumfuata Mtume Muhammad, na ni mwenye kufahamu thamani ya wazazi wake wawili.
Ewa ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri na tumeelekezwa hapa mambo muhimu ambayo unaweza kuyafanya kama umekafilika. Hiyo ndio dua. Ukitaka kufanya tendo la ndoa kabla hujaanza ama harakati zenu, kwanza unatanguliza kumwomba Mwenyezi Mungu ili kinachopatikana pale kiwe ni chenye baraka, kiwe ni chenye tija, kiwe ni chenye mafanikio, kitambue thamani yako na thamani ya muumba wake. Haya ni mambo muhimu sana katika sisi wanandoa. Bwana, naamini kwamba umesafiri mambo mengi sana, na hapa ndipo ambapo napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa tumepata elimu kubwa hasa kuhusiana na ndoa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.